Tunawaeleza watu bila ya kuwafahamisha mara nyingine na kutia sharhi na operation kile tunachowaeleza. Kila siku tumezoea kuambiwa kwamba Mungu anasema mali ni fitna, inama amwalukum. Mungu anataja mali, mali zenu ni fitna. Sasa akifika pale anatishia watu, anaogofia watu, mpaka unaona wewe kwamba ukipata mamilioni ya pesa uyatupe au ukayangamize baharini kwa sababu umesikia kwamba ni fitna. Au uogope wewe kufanya biashara itakokuletea mapesa mengi kwa sababu mali ni fitna. Sasa inazunguka tu katika vichwa vya watu, mali ni mtihani, mali ni mtihani. Mtihani wa mali ndio kama ule ule mtihani wa wanawake. Sasa wewe huna mke nyumbani? Mbona husemi wanawake hatuwataki kwa sababu ni fitna, ni mtihani?